Tuendelee namna hiyo. Mimi nitaguzia machache kwa sababu mengi yamezungumziwa. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, former Vice President wetu, hii kiwanja ambayo tunafanya sherehe siku ya leo iko katika kaunti mbili. Pande moja ni Nandi, pande nyingine ni Western. Nilikuwa nimetoa executive order kutoka kwa ofisi ya governor kwamba mahali viongozi watakaa, watakaa sehemu ya Nandi, alafu raia wanakaa sehemu ya Vihiga. Sababu ndio niweze kukukaribisha hapa Nandi, kama wewe ni Omwami Musalia kutoka Vihiga, nikukaribisha hapa katika kaunti yetu ya Nandi. Na nataka kuchukua nafasi hiyo nikiwa gavana wa Nandi kusema karibu. Ndugu yangu, tumetoka na nyinyi watu wa Western na watu ya Rift Valley, tumekuwa kwa safari moja na nyinyi kwa miaka mingi. 2007 tulitembea barabara moja. Tulikuwa tunauza ile ng'ombe imesemwa hapa, tukitafutia soko tuliuza. Tukaiuza hiyo ng'ombe lakini ikakwama. Sisi tulipoona imekwama, sisi tukawachilia hiyo maneno. Tukawachia Musalia sasa. Musalia amesukuma miaka 20 ingine. Na hiyo ng'ombe kupata soko imekuwa shida. Ndugu yangu Musalia, hata kama wewe ni mtu ya nguvu kiasi gani, miaka 20 kuuza ng'ombe moja kwa soko na ipate bei, wewe wachana nayo ndugu yangu, na wewe utafuta njia nyingine. You cannot be in the same, wamesema kwa Kiingereza inasemekana, doing the same thing the same way over and over again and expecting different results. Hiyo inaitwa ni uchaa, ni kichaa. That is being mad. And I can vote. Nimekaa na Musalia hapa, Omwami Musalia, huyu ni mtu sharp. You cannot do the same thing the same way over and over again na expect kwamba results itakuwa tofauti. Ukiingia hiyo barabara tena, na mimi nakubaliana na Beru hapa na wale wengine wamekuambia, piga hesabu yako mzuri. Lakini pia nyinyi watu wa Vihiga na watu ya Western, hii kiti Omwami Musalia anatafuta ni kiti ya Kenya. Na kiti ya Kenya ni mzuri kupiga kelele hapa na kushangilia ni mzuri. Lakini pia kupata kiti ya urais inataka strategy. Lazima upange hesabu mzuri. Ukienda tu kienyeji namna hii itakuwa ngumu, itaharibika. Ndugu yangu Omwami Musalia, sasa wewe tunataka hiyo safari mnakuaga State House pale Mombasa, mnakuja hapa. Mnapiga story huko ndani, hatujui mmesema nini, mnapiga picha hapa nje. Mnafanya, mnarudi, mnatoka Nairobi, mnaenda Mombasa. Mnatoka Mombasa, mnarudi Nairobi. Wacha nikwambie ndugu yangu, mwenye nyumba hiyo ya State House, ukiona maneno yake, ameamua kwamba anatakia ODM kiti ya urais. Na lakini anataka kuzungusha nyinyi muendelee kukaa na yeye tu, badala ya kutafuta kura kwa raia. Mnatoka State House Nairobi, mnaenda State House Mombasa, mnarudi Nairobi, mnaenda Mombasa. Wakati hiyo William Ruto anazunguka Kenya hii akitafuta kura. Ile wakati wewe una realize kiti imepeanwa kwa yule muungwana, wewe hauna time ya kurudi kwa raia. I want to ask you, my brother, we have only 10 months to go. Stop those meetings in the State House Mombasa and Nairobi. Wewe ingia kwa raia uanze kutafuta kura. Join William Ruto who is already on ground kutafuta kura. Kweli ama si kweli? Mimi nimeona hiyo mtego na sisi, and we want to tell you, sisi William Ruto aliambiwa kutoka 2017 baada ya election, akaambiwa usitafute kura. Mimi mwenyewe ndio nitakuwa chairman ya campaign yako kukutafutia kura. Kama William angekuwa mtu abunuwasi na akubali kukaa tu namna hii mpaka saa hii arukwe kama bado miezi 10, William Ruto angekuwa wapi kwa hii dunia? Yeye alitumia akili akaona hapa ni mtego, wacha nijitafutie kura ya nchi ya Kenya, presidency ya nchi ya Kenya. Nataka kuuliza watu ya Vihiga na Nandi, iko kwa raia ama iko State House? Iko kwa raia ama State House? Sasa hii mipango ya kupangwa huko State House, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Kisumu, na unapangwa na kura iko huko, kura iko kwa raia.
Wacha nikuombe ndugu yangu Mwami Musalia, wewe kuja kwa raia, anza kutafuta kura, funga kura ya pande hapa nyumbani na uweke strategy yako ya kwenda mbele. Na Mwami Musalia, ukienda ukae kienyeji kidogo hivi, huyu muungwana anaitwa William Ruto. Ukiona ile mahustlers amekutanisha, hata hapa Western iko hustlers wengi ya ajabu. Wewe ukikaa kidogo kidogo na uzubai kidogo hivi, utapata wewe mahustlers yako yote wako pande hii, wako na William Ruto. So nataka kuambia ndugu yangu, wewe panga hesabu yako polepole, wewe weka mikakati. Alafu nitamalizia kwa kupatia advice because I am your younger brother. I may not qualify to give you any serious political advice. Lakini pia sasa wewe nataka kuomba wewe, kwa sababu hii kiti nikiona ya presidency hapa mbele, tukijipanga mzuri, haiwezi hapa William na wewe Musalia hauko mbali. Lakini tunataka sasa saa zile unatembea, saa zile wewe unatembea Kenya, ukienda Mombasa kule, na mimi nataka kushukuru Swadi, wewe ni mtu mzuri na wewe ndio umekuwa political advisor yangu. Musalia, unapoenda kule Mombasa, wewe tafuta timu yako ambayo inaonyesha ni timu ya Kenya. Usiende kule Mombasa uko na Malala hapa, uko na Sakaja hapa, uko na Marende pande hiyo, uko na sijui nani mwingine Agoi hapo, sijui nani Addis Ababa yuko hapo. Sasa mtu akianza kuona wewe na hiyo timu yako, anashangaa huyo Mwami Musalia anafanya nini Nyeri, anafanya nini huko, kwa sababu timu yake imeharibika. Wewe tafuta strategy ya timu nzuri ile ukipigwa kura hii picha namna hii, hata ukiita mimi siku moja tutembee na wewe, mimi nitakubali, kwa sababu tunataka kutafuta kutafutia wewe picha mzuri ya Kenya, ama namna gani, ili tuweze, because we want our leader Musalia Mudavadi pamoja na William Ruto wakutane kwa njia mzuri. Kweli ama si kweli? So we want to ask you, and we are our neighbors. Sisi hapa tunaomba moto Vihiga, watu ya Vihiga wanaomba moto Nandi. We want to work together with you so that we can be able to send a strong message that this country needs liberation. Alafu ya mwisho, nataka kuambia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya. God has been gracious to His Excellency the President of the Republic of Kenya, kwamba kwa the founding father Jomo Kenyatta happens to be the father. Alafu in 2013 Mwenyezi Mungu akamfungulia njia, amekuwa president wa Kenya. Sasa tunataka kuomba His Excellency the President, you are a statesman. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, don't manage your succession. Ita all the presidential candidates wa nchi ya Kenya wakuje stadium, in State House Nairobi, salimia wote, alafu waambie mimi na release nyinyi, kwendeni tafuteni kura, mwenye atapendwa na raia, mimi nitakuja ku hand over power kwa huyo. Don't force a leader on the people of Kenya. Nobody forced you on us. We elected you willingly. Can you allow the same people of Kenya? Si ati wamekuwa kumbavu vile walikuchagua na akili wakati ule, bado wako na hiyo akili ya kutafuta kiongozi. Allow them to choose their leader. Don't impose a leader on us. That is the way this country will move to the next direction. Ndugu yangu Swadi, umesema hii colors nimewekea. Mimi nataka kukuambia Swadi, wewe ni rafiki yangu. Juzi tulipozungumza nikakwambia wageni wako mimi nitasaidiana na wewe kureceive wageni wa mama, kwa sababu mama alikuwa rafiki wetu. Lakini sasa iliposemekana Mudavadi Omwami Musalia anakuja, ikakosa kuwa county function, ikakuwa state function, kwa sababu huyu mungwana ni mtu ya Kenya. Tukapiga hesabu tukaona ile maneno, ile nguvu yangu kidogo haiwezi fika mahali nitaweza kuhost kila mtu ambaye atakuja hapa. Mimi unajua Swadi, wewe unajua William Ruto pia ni rafiki yako. Mimi nikazungumza na ndugu yako, ndugu yangu, ndugu ya Musalia, rafiki wetu William Ruto, nikamwambia rafiki yako Swadi amepoteza mama.
Na tunaendelea kuomboleza, tutazika yeye siku ya leo. Yeye Deputy President angekuja hapa, lakini mimi nikamwambia kwa sababu siku hizi wewe ukienda mahali hii tent ingekuwa imebebwa asubuhi. William, hii kupatia sendo mzuri ya mama haingefanyika siku ya leo. Nikamwambia Deputy President, wewe saidiana na mimi kwa sababu nimechukua gharama ya kusaidia familia, wewe nisaidie. Kwa hivyo katika hii kazi yote tumefanya hii, mkono ya Deputy President 300,000 aliweka katika shughuli hii. Yeye ameweka hivyo kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hivyo Deputy President ametuma rambirambi zake na nitasoma risala za rambirambi kutoka kwa Deputy President, lakini kabla ya hapo mimi nitamuita Musalia. Lakini hii kala sasa, wewe ndio, hii ndio uzuri tu ya ANC na UDA. Kala yetu ni yellow na green. Kala ya Omwami Musalia ANC, kala yake ni green na white. So hii imekutana tu UDA na ANC wako pamoja namna hiyo. So hii kala si ati usiniharibie kusema niliweka kala ya ANC, hapana. Hii ni kala ya UDA kwa sababu sisi bado tuko hapa, kala yetu ni green pamoja na white. Kwa hivyo sitasema mengi kushinda hapo. Nataka sasa kwa shangwe na vifijo na nderemo tunataka kukaribisha.